Okay, mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, leo tuko katika shule ya msingi Mgobe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe hapa mkoa huu wa Tanga. Ni mahafali ya 9 katika shule hii na unaoona mbele yako ni wanafunzi waliohitimu darasa la 7 na wakiwa na walimu wao, wakiwa na kiongozi wao jemedari kabisa Madam Mbwambo ambaye ni mwalimu mkuu. Mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, utajionea mambo mengi kabisa siku hii ya leo katika shule ya msingi Mgobe. Shule ya msingi Mgobe ni shule ya kawaida kabisa ya serikali. Tukamsikilize mwalimu mkuu anawaambiaje watazamaji siku hii ya leo ya mahafali.
Mimi naitwa Madam Luciana Mbwambo, ya mwalimu mkuu shule ya msingi Mgobe.
Ni mahafali ya ngapi kwa shule hii?
Toka nimefika kwangu mimi ni mahafali ya 9.
Okay.
Yeah.
Okay, una waambiaje watazamaji kuhusu mwelekeo wa elimu unaoona hasa katika shule hii ya Mgobe ambao kimsingi umekaa wewe zaidi ya miaka 9?
Asante, labda kwa kipindi ambacho nimekaa kwa kipindi cha miaka 9. Niseme tu kwamba shule yetu ya msingi Mgobe ni shule ambayo iko Korogwe DC. Ni shule ya kwanza kabisa kutoka Korogwe mjini.
Simameni.
Lakini nizungumze machache kuhusu shule hii.
Ndio.
Ni shule ambayo kitaaluma kwa kipindi toka nimekuwa kipindi cha miaka 9 kwenye shule hii, kitaaluma tumekuwa tukifanya vizuri sana.
Semeni kwa nyuma ndio. Okay.
Lakini pia ninayo furaha sana, na sio mimi peke yangu. Ninaamini ninayo furaha na walimu wangu wote, zaidi sana kwa mwaka huu wa 2023. Kwa nini nasema nina furaha? Ni mwaka ambao shule ilipitia changamoto mbalimbali, wanafunzi walipitia changamoto mbalimbali kwenye shule yetu kitaaluma na kimazingira, lakini kwa uwezo wa Mungu tukawa tuna ufaulu ambao ni ufaulu wa ajabu, ufaulu wa kutisha. 91% sio mchezo.
Sio mchezo.
Kwa hiyo niseme kwamba ninawapongeza walimu.
Darasa saba, makofi jamani tafadhali darasa saba. Asante sana.
Kama nilivyosema kwamba mafanikio ya shule hii yanaletwa na umoja, ushirikiano wa walimu. Lakini mbali na umoja, ushirikiano, ni shule ambayo inamtegemea sana Mungu. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunafanya kwa kumshirikisha Mungu, yani kumweka Mungu mbele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya tunakuwa tuko vizuri, tunakuwa na taaluma nzuri, mazingira mazuri kama unavyoyaona, japokuwa shule ni kadogo lakini mazingira yake ni mazuri sana.
Asante sana.
Na pamoja na hayo, na watoto wetu pia ni wazuri kitaaluma, lakini pia na kimuonekano.
Asante sana.
Kwa hiyo juhudi zote hizi niseme kwamba ninawapongeza walimu wangu, timu yangu ya walimu kama mnavyoiona naipongeza sana kwa sababu ndio inaleta maendeleo ya shule hii.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, tulikuwa na mwalimu wa taaluma hapa shule ya msingi Mgobe. Tutaendelea kusikiliza, tutazungumzia mawili matatu kuhusu shule hii. Karibu.
Asante mtangazaji. Hapa ni shule ya msingi Mgobe ambayo ni shule nzuri tu, ipo katika mazingira yanayopendeza katikati ya kijiji. Nizungumzie kwa ufupi tu kuhusu taaluma. Kwa kweli walimu na wanafunzi tunajitahidi sana kufundisha kwa kutumia zana na vifaa mbalimbali vya ufundishaji, na hii imeleta kupata matokeo mazuri kabisa mwaka huu 2023 kwamba tulikuwa na watoto 54 wamefeli watoto watatu tu. Kwa hiyo hii inaonyesha jitihada kubwa sana walimu pamoja na wanafunzi.
Asante. Kama mwalimu wa taaluma, una wito gani kwa wazazi wa Mgobe?
Wito wangu ni kwa wazazi ni kwamba wajitahidi tu kushirikiana na wanafunzi kuwapa vifaa vinavyostahili ili waweze kuendelea kimasomo zaidi.
Kwa majina naitwa Julius Yohana, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mgobe ambaye nimehitimu, ambayo ni matokeo yangu ni mazuri, namshukuru Mungu. Pia nashukuru walimu wangu kwa kutusaidia kufaulu vizuri. Kwa matokeo yangu nimepata A moja,
Somo gani?
A ya uraia, C ya English, zote zilizobaki ni B. Namshukuru Mungu na pia napongeza walimu wetu kwa kutuwezesha kukaa kambi, tumekaa salama na tumeondoka salama. Asante.
Wastani.
Wastani wa alama zangu, wastani nimepata wastani wa B.
Una wito gani kwa wenzako ambao unawaacha kwa shule?
Kwa wenzangu ambao wanabaki, nawatia kuwa waweze kuwasikiliza walimu na wasome kwa bidii, ni waboreshe nidhamu na pia wasome kwa bidii. Asante.
Sana. Karibu.
My name is Joseph John. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba shule ya msingi Mgobe, na leo pia ni mahafali yetu.
Shule ya msingi.
Katika matokeo yangu Kiswahili nimepata A, Maarifa nimepata A, Sayansi nimepata A, Uraia nimepata B, Hisabati C, English C. Asanteni.
Wastani.
Wastani wangu ni wa B.
Asante sana. Una wito gani kwa wanafunzi wanaobaki?
Na washauri wanafunzi wasome kwa bidii kwa sababu hata shule hizi za serikali wanafanya vizuri. Asanteni.
Jina langu ni Mwantumu Shabani, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mgobe. Nimehitimu darasa la saba siku hii ya leo. Nashukuru walimu wangu kwa kutusimamia hadi kufikia siku hii ya leo. Matokeo yangu ya mtihani ni mazuri, nimepata wastani wa B. Karibuni sana, asante.
Jina naitwa Ali Ayubu, mhitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Mgobe. Wastani wangu umepata B ambayo Kiswahili A, Hisabati C, English C, Sayansi A, Maarifa A, Uraia B.
Jina langu ni Amina Mbwana, nimehitimu katika shule ya msingi Mgobe. Nashukuru walimu wangu sana kwa kuniwezesha kuwa na nidhamu, taaluma nzuri na nimefaulu kwa wastani mzuri. Wastani wangu ni B na A mbili ya Kiswahili na ya uraia na B ya sayansi na B ya maarifa jamii na C ya English. Asanteni.
Asante mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, nilikwambia kwamba leo ni mahafali ya 9 katika shule ya msingi Mgobe iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe hapa mkoa huu wa Tanga. Na haya ni mahafali ya 9. Nikwambie tu ya kwamba hawa ni baadhi tu ya wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao ya kuhitimu darasa la 7 ya mwaka 2023. Wamefanya vizuri kimsingi. Wana wito gani kwa wanafunzi wengine ambao wanaamini shule za serikali hizi za kata hawafanyi vizuri? Wewe mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, hawa wapo shule ya kata na wamefanya vizuri, na wapo wengine waliofanya vizuri zaidi ya hawa.